Manake kuna wakati Mungu anafichama, anahitaji atafutwe, anatafutwa na wajuzi wa imani, watu ambao wanamjua mchungaji wako kama ni mchungaji mwema, kwamba hapa kwenye madhabahu anapatikana hapa, anamtafuta kwa moyo wake wote. Nasema mkiniomba nitasikiliza, nitawajibu, nitawasaidia. Kwa hiyo Bwana anahitaji uchukue maamuzi Mungu na mawazo mema ya Mungu yapate kukaja maisha yetu.
Ili wema wa wewe
Kuna nafasi ya kufanya wewe kama wewe. Kuna wakati fulani ni kwa sababu ya uzembe tu kutokutambua wema wa Mungu na matendo makuu ya Mungu na Mungu alivyo, basi tunajikuta tumefadhaika ndani ya moyo, tumenungunika ndani ya moyo, tukadhani Mungu ameniacha, Mungu anipendi, Mungu anijali. Kumbe Bwana yuko na wewe, amekaa pale anakuangalia unachukua hatua gani juu ya jambo hilo ambalo linakusibu. Ndio maana ya Bwana kuweka kanuni ya maombi na kufunga. Unaomba tena, anakusikia unaomba tena. Ndio umeomba na leo na jana uliomba na juzi, lakini unautafuta uso wa Mungu kwa maombi na kufunga, haujakoma kwa imani ile ile uliokuwa nayo jana na mwezi mzima kwenda nayo unamtafuta Mungu.
kuendelea umeng'ang'ana, je, anamaanisha
Anaona mwaka unamtafuta Mungu, anasema mwanangu, nitakuonekania, niko mahali hapa. Anajibu wema wake wote kwako.